Utakaokuongoza kanisa ni kubwa sana. Jiandae kwa maombi, jiandae kwa maombi. Kazi iliyoko mbele yako ni kubwa. Bwana anakuhitaji kwa upya. Rebasaka rabashata. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu. Rabashetese. Pokea kuolewa. Wewe nyosha mikono, nyosha mikono, ishara ya kunyosha mikono ina maana yake rohoni. Nyosha mikono, rabakasekonabashaka. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea mtoto wa kike. Nasikia mtu anataka mtoto wa kike. Pokea mtoto wa kike. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya mwana-kondoo, kwa neno la Bwana. Watu wapokee, wapokee mahitaji yao. Pokea mume wako kuokoka na kuwa mtumishi mkubwa. Pokea kwa jina la Yesu. Unawaza kwamba hivi hizi kazi zangu ndizo zitakazoniendesha haya maisha. Sikiliza, wewe pokea, nyosha mikono, pokea muujiza mkuu, pokea muujiza mkuu. Bwana ana uwezo wa kukubadilishia kazi, akakuweka kwenye kazi ambayo majirani zako watakuuliza mara mbili mbili, umetoka wapi, umetoa wapi, umefanyaje mpaka ikawa hivi? Wewe pokea, wewe pokea, wewe usikatae kupokea. Kupokea ni wajibu wako, kupokea ni wajibu wako. Reposaka na mashaka, pokea, pokea, pokea. Nasikia Roho wa Mungu anazidi kunihimiza, pokea mume wako kuokoka, pokea mume wako kuokoka na kuwa mtumishi katika jina la Yesu. Mfarakanishe na mapepo yanayomtumia, mfarakanishe na mapepo yanayomtumia, mfarakanishe kwa jina la Yesu. Walioko makaburini, waliowekwa makaburini, na waondoa makaburini kwa neno lako ya Bwana, kwa jina la Yesu, na waondoa makaburini, na waondoa makaburini, na kuondoa kaburini, na kuondoa kaburini kwa jina la Yesu. Uliyewekewa mauti kwa damu ya mwana-kondoo, nguvu hiyo shuke kwa jina la Yesu. Watu watolewe makaburini, watu watolewe makaburini, watu watolewe makaburini, watu watolewe makaburini, maisha yao yatolewe makaburini kwa jina la Yesu. Ishara yoyote, laana yoyote kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ishara yoyote katika jina la Yesu waliokuwekea kwa damu ya Yesu naifuta kwa